Ametupa, ametujalia kwa uwezo wake na nguvu zake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne ya leo ambayo ametupa kwa neema yake, si kana kwamba tulitenda sana yastahilio uhai ama uzima tulionao, lakini ye mwenyewe kwa sababu ya upendo wake mwingi, ya rehema zake nyingi alizonazo juu ya maisha yetu, ameona vema tuwepo tena ama tuendelee kuishi tena, si kwa matendo yetu wala si kwa maisha yetu, si kwa kuwa tuna uwezo mzuri wa kula mpangilio mzuri wa chakula. Basi huenda kama ni hivyo, basi huenda hata wale ambao walikufa walipoteza maisha yao, huenda nao wasingalikufa kabisa. Lakini pamoja na hayo, Mungu ameona vema, ameona vizuri mimi na wewe tuwepo siku ya leo. Na nasemaga mara kadhaa maeneo kadhaa kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwa bahati mbaya, lakini kila jambo ama kila tendo ambalo Mungu analifanya kwenye maisha ya mtu analifanya kwa ajili ya makusudi yake mazuri, ili yaweze kuleta faida, si kwake yeye, lakini yaweze kuleta faida kwenye maisha yetu. Kwa kuwa maagizo yote ya Mungu ama sheria zote za Mungu hazikuwekwa kwa ajili ya sisi ili zitukomoe ama zitukomoe baadhi ya vitu ama baadhi ya mambo tusiyafanye ama zilitunyima starehe fulani. Lakini neno la Mungu lenyewe liliweka kila jambo kwamba ukifanya hili hapa ama jambo moja mbili tatu utapata hasara moja mbili tatu. Ukifanya jambo moja mbili tatu utapata faida moja mbili tatu. Kwa maana yake lenyewe lilituambia, linatufundisha cha kufanya na linatufundisha juu ya yale ambayo hatutaki tuyafanye. Kwa kuwa maandiko nasema kwamba hakuna jipya chini ya jua, bali yote yanayofanyika sasa yaliwahi kufanyika huko nyuma. Kuna watu ambao walifanya mambo kama hayo, walifanya vitu kama hivyo, lakini miisho yao ilikuwa sawa na matendo yao ama maisha yao vile ambavyo walikuwa wakiishi. Maana yake kama walifanya mabaya, basi mwisho wa maisha yao ulikuwa sawa na ubaya walioufanya. Maana yake kama walifanya mema, basi miisho yao ilikuwa sawa na mema waliokuwa wanayafanya ama waliokuwa wanayatenda kwa namna moja ama nyingine. Lakini tuna jambo la kujiuliza kwamba kwa nini Mungu ametuacha hai mimi na wewe? Kwa nini ametuacha wazima hivi? Je, ametuacha hai kwa kuwa kuna kitu chochote anahitaji kwetu? Ama yeye kwamba yeye bila sisi yani hawezi kitu? Yeye bila sisi yani kwamba kwa nini ametuacha hai? Ametuacha wazima. Na ukiangalia kuna ndugu zetu ambao tulikuwa nao ambao huenda naweza nikaa nimekaa hivi, kuna watu ambao wana uwezo wa kukaa. Naweza nikaa natembea, kuna watu ambao hawana uwezo wa kutembea. Naweza nikawa nakula chakula, kuna watu ambao hawana uwezo wa kula chakula. Hata kile ambacho kile kipindi ambacho walikuwa wako wazima walikuwa nakipenda sana. Lakini je, Mungu kwa nini ametuacha hai? Na huenda wale ambao walipata na mabaya ya hapa na pale, huenda wao walikuwa afadhali kidogo kuliko mimi na wewe. Lakini je, kwa nini Mungu ameamua kutuacha hivi tulivyo? Ameamua kutuacha hai. Tunaenda hivi, tunaenda makazini, tunaenda kufanya shughuli zetu. Kwa nini ametuacha hai? Kwa nini ametuacha hivi tulivyo? Kwa mfano, ni mfano ambao unatoaga maeneo kadhaa. Kwa kama umewahi kusikia hata maeneo kadhaa utanisamee tu kwamba ikitokea mtu fulani amekushonea nguo nyeupe ambayo sio amekuazimisha ama amekukopesha, ameshakupa kwa moyo kabisa kwamba hebu vaa hii nguo, endelea kuvaa ili uendelee kupendeza. Alafu yule mtu aliyekuzawadia, aliyekupa ile zawadi, akaona ile zawadi unaitumia kukatia mkaa, kubebea mkaa, kufanyia shughuli ambazo zitafanya ile nguo Isiendelee kukaa katika namna, katika hali ya ubora kama ilivyotakiwa. Ni kweli huyu mtu alikupa, lakini atavunjika moyo sana juu ya kukutaka kukutendea tena na tena, ama kufanya jambo lingine kwako ama kwenye maisha yako. Atavunjika moyo, utamvunja moyo sana. Kwa nini utamvunja moyo ama atavunjika moyo juu yako, juu ya kufanya jambo ama kitu fulani kizuri ama chema kwenye maisha yako? Kwa sababu ya matumizi yako mabaya juu ya alichokupa ndiyo ambayo yatafanya ya kwamba asiendelee kufanya tena na tena kwako, asiendelee kufanya tena na tena kwenye maisha yako. Na hali akijua kwamba wewe ni mtu mzima, una akili kabisa, huyu mtu atavunjika moyo kabisa ya kwamba yani hata kama ni swala la kuwatendea wengine tena na tena, atavunjika moyo sana. Sasa ni kwamba hata sisi kwa sehemu ndivyo tulivyo, hata kwa Mungu mwenyewe. Ni kwamba hatujui kwamba uhai tulionao, uzima tulionao, ametupatia, ametujalia kwa ajili ya nini? Kwa nini ametupa? Kwa sababu nasema kama kadhaa kwamba uzima tulionao ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na Mungu kama Mungu anaweza kaona sababu ya kuendelea kutufanya tuendelee kuishi tena na tena duniani, pale ambapo ataona tunapatikana, tunatembea katika njia zake, tunaonekana katika mlengo wa ule uzima ama uhai aliyotupa, ama uzima ama uhai aliyotupa. Kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika miaka hiyo, ama sina furaha katika siku hizo. Na alivyosema kwamba siku za ujana wako, hakuwa na maana kwamba anaongea na vijana peke yao, lakini alikuwa anaongea ama anaongea na nafsi ya kila mtu. Maana yake awe ni kijana, awe ni binti, awe ni baba, awe ni mzee, vyote vile anavyoweza kajiita ni mzee. Anasema mkumbuke Muumba wako kabla ya mabaya, siku zilizo mbaya. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alijua kwamba siku mbaya ni karibu zitamjia kila mtu, lakini shida itakuwa zitakukuta ukiwa na hali aina gani, ukiwa na maisha aina gani, ulitenda nini, uhai wako, uzima wako uliutumia katika kufanya vitu gani vinavyoleta faida, vinavyozalisha faida kwako na kwa watu wengine. Uhai ulionao ulitumia kwa ajili ya nini? Na wengi wetu mara nyingi pale ambapo mambo yanakuwa yameenda vibaya, kuna hali za magonjwa, maumivu, mateso kwenye maisha yetu, zikisha tujia hizo ndo tunaanza kuona umuhimu wa Mungu kwamba ngoja niende nikaombewe, ngoja niende nikaombewe, si nikapokee vitu vya upako, si ni na nini. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tumebana mahali fulani ama kwenye shida fulani. Ndio maana kuna mtu anasema kwamba Mungu ni mtakuja. Mungu ni mtakuja, kwamba nenda kokote, fanya kila kitu ama fanya kila jambo ambalo utalifanya. Lakini mwisho yote unajua kwamba Mungu ndiye tumaini lako. Mungu ndiye kila kitu, anaweza kuwa kila kitu kwenye maisha yako. Nasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Maana yake fanya yale ambayo ulitakiwa kuyafanya. Fanya yale ambayo Biblia, maandiko matakatifu yameagizwa usifanye. Kwa sababu muda mwingine dhambi hatusemi ni mbaya kwa sababu inaitwa dhambi. Ubaya wa dhambi upo kwenye madhara yake. Ni baada ya kufanya dhambi, baada ya kufanya umalaya, baada ya kuvuta mibangi, baada ya kuvuta misigara, baada ya kujichua, baada ya kufanya uchafu hapa na pale, kufanya umalaya, uchafu wa kila aina ama ubaya wa kila aina, utapata faida gani? Ni kweli utapata fedha, utapata labu, utapata chochote kile, lakini je, hiyo fedha itakufikisha wapi? Kwa sababu ni vyema ujue kwamba wewe ni wa thamani sana kuliko kile ambacho kinaweza kikaa kinasema kwamba ni fedha, japokuwa sio mbaya ama sio dhambi kuwa nayo, lakini ni mbaya kama utakuwa umeipata kwa njia mbaya isiyo halali, kwa sababu yenyewe inaweza ikapotea, lakini wewe utadumu, utakuwepo. Lakini Mungu mwenyewe anatufundisha kwamba tufanye mema, kwa kuwa hakuna kitu ambacho kitadumu milele. Ila kitakachodumu milele ni neno la Mungu na maisha yako na matendo yako ambayo utakuwa nayo, ambayo utakuwa unafanya kila siku kwa maisha yako.
Ama dhambi ubaya moja kwa moja, sio tu kwa kutenda jehanamu muda mwingine, lakini kwa ubaya wa, yani faida ya kila jambo unaolifanya unaolitenda, lazima utalipata hapa hapa duniani. Lazima utalipata hapa hapa duniani. Biblia yote ni karibu na neno moja ama mawili kama sio matatu, kwamba kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ni karibu na neno moja kama mawili kama sio matatu. Anasema acha mabaya, fanya mema. Na katikati Yesu alishaga malizaga mchezo kwamba sisi bila yeye, bila Mungu, bila msaada wake, bila msaada wa neno lake, sisi wanadamu hatuwezi tukafanya vizuri. Ndio maana kuna maeneo ambayo tunaweza tukanafanya vizuri, lakini kuna maeneo mengi ambayo tunafanya vibaya. Lakini Mungu mwenyewe kama Mungu angetaka kama tumeamua kufanya vema ama kutenda vema, tutende vema moja kwa moja. Sasa anasema kwamba bila yeye sisi hatuwezi lolote. Maana yake wewe, ujana wako, utu wako, binti wako, mama wako, baba wako, uzee wako, maisha yako, bila Mungu wewe hauwezi kitu, hauwezi jambo lolote. Ukombozi wa kweli upo katika neno la Mungu kupitia kwa Kristo Yesu na msaada wake. Peke yako hauwezi. Ni ndoa yako, ni mambo yako, wewe mwenyewe hauwezi. Bado hata kama utakuwa hauoni umana wa Mungu kwenye maisha yako, bado kuna siku, kuna kipindi kibaya cha maumivu na mateso ambacho utaona umuhimu wa kuwa na Mungu. Hata kama utakuwa na uwezo huenda wa kutibiwa labda kwa gharama kubwa, lakini bado utajua kwamba anayeponya ni Mungu mwenyewe. Aliyebeba hatima ya maisha yako, ya uhai wako, uzima wako ni Mungu mwenyewe. Utahitaji Mungu vyote ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea, lakini bado utahitaji msaada wa Mungu, utahitaji neno la Mungu. Anasema kwamba mkumbuke Mungu wako siku za uhai wako, uzima wako na katika utele wako. Huenda na mwenyewe siku ya taabu ama kipindi chako cha taabu, huenda na mwenyewe atakukumbuka. Kwa kuwa wengi tunafanya dhambi, sio kwa dhambi ni tamu sana, ama dhambi inaburudisha sana. Tunafanya umalaya, tunavuta mibangi, tunavifanya vitu vya hapa na pale ambavyo tunakuwa tunavishiriki, kwa sababu muda mwingine tunakuwa tumekosa neno la, tumekosa msaada ama neema ya kutusaidia, neema ya kutusaidia sisi kufanya ama kutenda lile ambalo tulitakiwa tulitende, tulitakiwa tulifanye. Peke yako huwezi, unahitaji msaada wa Mungu na neno la Mungu linaloweza kuponya maisha yako. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuponya maisha yako isipokuwa Mungu mwenyewe, kwa kuwa sisi wote tulitoka kwa Mungu na asili yetu ni Mungu, na mwisho yote tutarudi kwake. Na Ufunuo anasema kwamba ili wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Okay, ya kwangu ni hayo, lakini peke yako hauwezi, unahitaji msaada wa Mungu na neno la Mungu la kusaidia kwa namna zozote, katika hali zote ambazo unaweza.